Injili ya Luka sura ya 4. Injili ya Luka sura ya 4, tutasoma mstari wa 18 mpaka ule wa 20. Ujumbe wangu unasema utake mwaka wa Bwana. Utake mwaka wa Bwana. Na kwa kuwa hapa ni mchanganyiko, hatuwezi kuongea kwa Kiha maana hatutamaliza. Tukisema tuongee hili neno kwa Kisukuma hatutamaliza. Tukisema tuongee Kinyamwezi, kabila letu maarufu, hatutamaliza. Kwa hiyo tuishie hapo hapo kwenye Kiswahili. Taka mwaka wa Bwana. Nitasoma. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. 21. Akaanza kuambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Tuombe. Baba Mungu, libariki neno lako kama lilivyo, kwa nguvu zake zote na kwa utendaji wake wote. Ninashukuru kwa kuwa tayari imekuwa katika mioyo ya watu wako, kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Tunahitaji kutaka mwaka wa Bwana. Moja ya kazi iliyomleta Yesu duniani aliweka wazi, si kuwafungua tu waliofungwa, sio kuwaweka huru tu waliosetwa, sio kuwainua tu walioinama, ambao wameinamishwa na mambo mengi katika uso wa nchi na katika ulimwengu huu uliojaa taabu na shida. Lakini kazi yake moja ilikuwa kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Mungu ndiye aliye na mwelekeo wa kuishi kwako, na tukijua hili tutatafuta kwa Mungu mwelekeo wake wa kuishi kwetu duniani. Na kusudi la Mungu ni kwamba tujue mwaka tunaopewa na Bwana. Hatutaujua bila yeye kutangaza mwaka wa Bwana. Yeye Kristo ana miaka yetu ya kuishi. Maana mwaka ni package iliyo na makusudi ya Mungu juu ya mtu na juu ya watu, juu ya Waisraeli wamekaa utumwani miaka 430, zinahesabika kabisa kwamba hiyo miaka ni mbaya sana kwa Israeli, maana ni miaka ya utumwa. Lakini Bwana anatangaza ya kwamba atawajilia Israeli na atawatoa kwa mkono wenye nguvu katika utumwa, maana uko mwaka uliojaa, uliobeba ukombozi wao, uliobeba kufunguliwa kwao, uliobeba kutolewa kwao. Leo hii tuna 2018. Ninaomba usiishi kama mtu wa 2017, maana 2017 imefungwa tayari. Tuna mwaka mpya 2018. Ni mwaka uliobeba matendo ya Mungu juu ya maisha yako, yale ambayo ulikuja yaona 2018 ni package yako. Ndio maana ili Yesu aingie kwenye mwaka utokao kwa Baba, alisikia mzigo ndani yake, akaongozwa siku 40 kwenye maombi ya kutaka kuishi katika mwaka wa Bwana, ili kujiunganisha na kusudi la Bwana la mwaka huo. Haleluya! Akapiga zile siku 40, na Biblia inasema mwisho wa siku zile 40 akasikia njaa. Yaani kila cha mwaka huo mwaka uliokusudiwa na Bwana juu ya maisha yake kilikuwa kimeoteshwa ndani yake, maana zilikuwa ni siku za mbingu na Yesu, zilikuwa ni za kusudi la Mungu juu ya Yesu, ili kusudi liyote katika maisha ya Yesu, ili yale aliyokusudiwa yote katika maisha ya Yesu. Maana katika ulimwengu wa roho kuna mambo ya giza nayo yanapiga hodi, lakini kuna mambo ya nuru ya Yesu Kristo nayo yanakutafuta kama mwana wa ufalme. Unahitaji kuyataka kutoka kwa Bwana mwenyewe. Yesu inasema alipomaliza yale maombi, alikuwa amefikishwa mahali pa kujitambua yeye ni nani. Ndipo akawatokea watu wake, anawaambia hii habari, anawaambia sasa Roho Bwana yu juu yangu, maana amenitia mafuta kuhubiri maskini habari za utajiri wa Mungu. Haleluya! Amenituma kuwaganga waliovunjika moyo, lakini amenituma kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Maana Yesu amekuja na kalenda ya Mungu, kalenda mpya juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Biblia inasema pepo akaanza kupiga kelele wenyewe. Haijatokea mtu ambaye aliposimama pepo alipiga kelele, lakini yeye aliyeunganishwa na mwaka wa Bwana, ulikuwa umekuja mwaka wa pepo kutoka, ulikuwa umekuja mwaka wa viwete kutembea, ulikuwa umekuja mwaka wa mabubu kunena, ulikuwa umekuja mwaka wa wakoma kutakasika, mwaka wa wafu kufufuliwa, mwaka ambao walikuwa wana wa Israeli wajaufikia. Maana miaka mingine haikuwa na package hiyo, haikuwa na furushi hilo, lakini huo mwaka ukawa ndio mwaka wenye furushi kubwa hilo la watu kufunguliwa kupitia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ninakutangazia ya kwamba maombi haya ya siku 40 ni maombi ya Mungu kuotesha kila kilicho chake juu ya maisha yako. Oh, ni maombi ya kukutenga na lile kusudi la shetani la magonjwa, kusudi la shetani la kuonewa, kusudi la shetani la kusumbuka. Na kwambia hivi, kupitia maombi haya ndoa yako inaoteshwa matendo makuu ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Huduma yako inaoteshwa makusudi ya Mungu ya mwaka juu ya huduma yako. Oh, ujana Biblia inasema usiku ule ule, maana walishindwa hata kulala, wana mzigo wa kutaka haki tokayo kwa Mungu, ambayo ndiyo haki yao, maana ni haki ya mwaka. Haukuwa mwaka wa gerezani, ulikuwa ni mwaka wa uhuru wa Petro kwa ajili ya kuiongoza kanisa, kwa ajili ya kutumika, kwa ajili ya kuhudumia wengi. Kusudi la kivuli cha Petro kuponya. Shetani alipoingilia na kuambia hivi, kanisa lilipoomba mbingu ziliitikia. Maombi huwa yanaitikiwa na mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbingu ziliitikia, na ndipo malaika wa Bwana akamtokea huko, akampiga ubavu, anamwambia amka, ondoka upesi, ondoka upesi. Kuna kazi za kimungu zinakusubiri, kuna utendaji wa kimungu uko juu yako. Vipofu wanahitaji kuendelea kuona, viziwi wanahitaji kuendelea kusikia, wagonjwa wanahitaji kuendelea kuponywa. Inuka, ondoka upesi, toka mahali hapa. Inasema akamfuata, hakuna lango hata mmoja lililokataa kumfungukia, kila lango lilimpisha, maana mbingu ziko kazini. Mwaka wa Bwana una heri kubwa juu ya maisha yako. Mwaka wa Bwana una utendaji mkuu wa Mungu juu ya maisha yako. Unapokuwa na uhakika ya kwamba umepokea mwaka wa Bwana, na kuambia hivi, unakuwa na ujasiri mkuu, maana unalo hakikisho. Hakikisho ni neno, neno la kupewa mwaka na Bwana, hilo ni hakikisho tosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuwa na ujasiri mkuu na hakuna kitu kinachoweza kuzuia. Hakuna kinachoweza kuzuia uponyaji wako. Hakuna kinachoweza kuzuia amani yako katika ndoa yako. Hakuna kinachoweza kuzuia hali yako ya biashara, hali mbaya ya biashara. Hakuna kinachoweza kuzuia, kwa sababu mbingu ziko pamoja na wewe katika mwaka uliokubalika, katika mwaka utendaji wa Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tunaishi katika agano la Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Hatuhitaji kuishi ndani ya mwaka bila Mungu, maana liko agano la kuishi katika siku za Emmanuel. Mwaka wa Bwana umebeba siku za Emmanuel, sio siku za wachawi. Mwaka wa Bwana unabeba siku za Emmanuel katika biashara yako, katika ndoa yako, katika familia yako, katika safari zako. Siku za Emmanuel zimebebwa na mwaka wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Iko siku niliingiwa na imani ya mwaka wa Emmanuel, na nilitangaza kabisa, nina taarifa za Emmanuel ndani yangu. Ni mwaka wa Emmanuel. Mambo mengi ambayo umejiona uko peke yako, hutakuwa peke yako tena, maana Emmanuel yuko kazini, ana wajibu wa kudhihirisha yeye ni Emmanuel, ni Mungu pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikatembea na hiyo taarifa, nimetembea na hiyo taarifa, tukawa na mwaka mzuri sana. Sasa siku moja tukaalikwa kule Dodoma, kwaya ikaalikwa Dodoma kwa ajili ya kwenda kufanya huduma ya mkutano wa Injili, na mimi nikawasindikiza kwaya. Kwa wengine walipanda mabasi, mimi nikaendesha gari langu. Kwa nikabeba wale wamama wenye watoto wachanga, nikawabeba tukaenda mpaka Dodoma. Pigwa mkutano siku ya Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Jumamosi nikaondoka kurudi Mwanza, nikaacha mkutano unaendelea. Wakati narudi nikiwa peke yangu huko na shandalize na ufurahia mwaka wa Bwana, nikiona matendo ya Bwana ya mwaka katika maisha yangu, Tukuza Bwana ya kwamba hakuna siku mbaya itokayo kwa Bwana. Nimejaa siku njema katika mwaka husika. Sasa nikawa na huruma, kaenda napakia watu, wanapiga mkono na wahurumia na wachukua, maana niko peke yangu. Nimepakia watu, naenda nashusha, nimefika wanashuka, nimefika wanashuka. Basi nikaja mpaka hapa Shinyanga. Wakati napita hapa Shinyanga na nani mchungaji alikuwa safari, kwa hiyo sikumjulisha kwamba nilikuwa najua hayupo hapa. Wakati napita nashuka namna hii kumtolea mzigo yule abiria aliyekuwa anashukia Shinyanga, nakuta suitcase yangu haimo. Basi mara moja, yani nimekosa tu namna hii, mara moja nikaconnect na mbingu. Haleluya, nikaconnect na mbingu. Kuna nini ndani yangu? Nikasikia ushuhuda, ninaishi ndani ya siku za Emmanuel, Mungu pamoja nami. Moyo wangu kutetereka, nikasema mlinzi wangu hasinzii wala halali usingizi, ndiye mlinzi wangu na ndiye aliyenipa siku hii ya kuishi. Hakunipa siku kama adhabu, amenipa siku ya kumfurahia, amenipa siku ya kumtukuza, na nimeshafanya wema tayari na ameshatukuzwa. Nimebeba watu hata bila nauli, ameshatukuzwa. Kwa hiyo ninachoamini ni hiki, hasinzii wala halali usingizi, aliye mlinzi wangu usiku na mchana. Hata wakati hili begi linaondoka, hakuwa usingizini, hana asili ya kusinzia. Tukisema tukae tunakufa. Hebu twende. No, wana shauku ya kwenda. Kuna baraka za kuchukua hatua. Amen. Amen. Kiebrania inaitwa Eido. Kuna baraka za kuchukua hatua. Ibrahim alipochukua hatua namna hii, akaambiwa sasa mipaka yako, inua macho huko na huko. Kabla hajachukua hatua ilikuwa ni kimya, ilikuwa yuko pale pale. Baraka kuchukua hatua. Inasema walipochukua hatua wakoma, yaani Mungu alisikizisha kishindo kizito, alisikizisha kishindo kizito kilichofanya vyakula vyao viachiliwe, kilichofanya hata dhahabu walikuwa hawana iachiliwe, maana mwaka wa chakula chao umeshafika, hakuna weze kuzuia. Maana mwaka wa dhahabu, kumiliki dhahabu umeshafika, hakuna weze kuzuia. Maana mwaka wa kumiliki farasi, walikuwa hawajamiliki farasi, ulikuwa umeshafika. Maana ni package ya mwaka, hakuna weze kuzuia. Walimiliki mahema. Kama una nyumba, mwaka wa kujenga nyumba umeshafika. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mwaka umeshafika. Biblia inasema kishindo cha Mungu kilikimbiza kila walioshika haki za wana wa Israeli. Kila kilichoshikwa kiliachiliwa. Maana si mwaka wa njaa, ni mwaka wa shibe. Maana si mwaka wa upangaji, ni mwaka wa kumiliki nyumba. Maana si mwaka wa kuishi bila dhahabu, umepita mwaka wa bila dhahabu, mwaka wa dhahabu umeingia. Oh, sio mwaka wa kukosa pesa, mwaka wa pesa umefika. Ninaomba upokee mwaka na utambue mwaka unaoishi, ambao umeanza kuishi, ambao uko ndani ya siku 40 za ujenzi wa Mungu, msingi yake katika maisha yako, ndani ya kanisa lake, juu ya familia, juu ya biashara zako, ya kwamba mwaka unaopewa ni mwaka utokao kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakataa si mwaka wa magonjwa. Nakataa Bwana hajatupa miaka ya magonjwa. Bwana ametupa miaka ya kufukuza wagonjwa. Asifiwe sana. Nimeona mengi kutokana na taarifa za Mungu, hasa Sana. Tuweze kuelewa mwelekeo wake. Nimeona matendo mengi ya Mungu isivyo kawaida kwa kuamini taarifa za Mungu ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Hakuna kupoteza. Kama kuna ulichopoteza, mbingu zinasema yeye hurejesha. Wezi wameiba mwezi mmoja na wiki ngapi hizo mbili, lakini mzigo ulikuja kama ulivyo. Siku moja nimeibiwa tu hapo. Wezi waliiba, si waliiba mtindo gani sielewi sana. Waliiba mtindo gani sielewi. Sasa mimi naingia Kongo, Bukavu, naenda kwenye Injili, nashangaa sina simu. Ala. Na simu ndio ina namba za wenyeji na kila kitu. Kwa hiyo nikajikuta niko pabaya. Pa kupokelewa ni wapi? Na mwenyeji yuko wapi? Maana yake alikuwa amefichwa ndani ya simu, simu haipo. Nikaenda kwenye call box. Simu nilionayo ni moja tu ya mke wangu. Katika watu wasiojua simu za watu ndio mimi. Wewe nitajia hata leo imefuta. Imefuta. Simu nitajie maandiko, hakuna shida. Lakini sio simu. Kwa nina moja tu ya mke wangu. Nikaenda kwenye call box nikampigia, akapokea. Nikamwambia angalia, fungua simu yako, tafuta jina hili nilisevu kwenye simu yako. Basi akapata, nitumie namba. Basi akanitajia zile namba, nikapiga kwa mwenyeji akapokea. Ndani yangu ananiuliza simu yako iko wapi? Nikamwambia sijui iliko, lakini itapatikana tu. Sijui iliko mimi, ila ninachojua itapatikana, maana ni simu yangu, sio ya mwingine hapa duniani, ni simu ya nani? Ya Askofu Isaya. Kwisha. Nikampata wewe mwenyeji, tukaenda kapiga huduma siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku saa tatu naambiwa ita simu yako, piga simu yako. Nikamuita mwenyeji wangu, njoo, hebu nipe na simu yako, nataka kuipata simu yangu. Nikapiga simu, ikaitika ile simu ikaita, akapokea mtu. Namuuliza, nikaongea Kiingereza hatuelewani, nikabadilisha Kiswahili, nikasikia Kiswahili kama cha Kikongo Kongo hivi cha ovyo ovyo. Basi akasema wewe ni mtu. Mimi nikamwambia tu mimi ni Askofu Isaya, niko Kongo na hubiri Injili, nataka nijue simu yangu nitaipateje. Basi hiyo ndio, hakuna cha salamu, hakukuwa salamu wala nini, maadamu imeshika basi. Halo halo, mimi ni Askofu Isaya, niko Kongo na hubiri Injili, nataka nijue simu yangu nitaipateje. Anasema mtumishi wa Mungu, yaani mimi moyo wangu umefurahi, umefurahi. Mimi niko Mabanda huku Burundi, niko Mabanda na simu yako imeshanitesa sana, nilishateseka sana. Na wauliza wenzangu, jamani, kuna simu hii nashindwa kuitumia. Wanasema mjinga kabisa wewe, unashindwaje kuitumia wakati ni simu yako? Haya, anasema nikitaka kutoa laini ni kama nakufa, naacha, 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 narudisha, narudisha. Basi Yesu yuko enzini. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi katika siku za Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Hilo ndilo agano pekee tunalopaswa tulijali, tuliheshimu, tutembee nalo. Katika ndoa hauko peke yako, katika biashara hauko peke yako, katika familia uko peke yako, nasema katika masomo hauko peke yako, katika gereji na miradi hauko peke yako. Mbingu ziko kazini. Tazamia mkono utokao juu na madhihirisho yake katika mwaka husika. Kila mwaka ni package. Sema package. Sema package. Kwa akasema ninaomba sana nikupe namba yangu, andika namba hii, Siku ukirudi nitafute mimi, simu yako ninayo, basi takwambia mengi. Wakati narudi napiga ile namba ikapokelewa, niko Bujumbura narudi. Akasema tafadhali njoo hapa, kama una njia nyingine we njoo tu Mabanda huko huko Burundi, mkoa wa Burundi huko. Nikaenda, nilipofika ananipokea na furaha, anasema yani ni laana, hatuelewani na mke wangu, mambo yamevurugika kabisa. Akasema mimi ni dereva taxi, yani sijapata wateja kabisa, mazingira ni mabaya, nilikuwa nashindwa sasa nitapata hii laana nitaiondoaje? Anasema nimepigiwa simu kutoka Tanzania, wanasema aha, umeshaua baba yetu eti ndio maana hatumpati, utaipata, utaipata, sasa utajua umegusa mtumishi wa Bwana. Anasema maneno mengi kweli, nimepigiwa simu, alafu ni maajabu, simu haishi chaji. Utendaji wa Mungu aliye hai. Kanisa changamka, kanisa inua macho yako kwa Bwana. Mwaka usio mwaka wa kilio, ni mwaka wa kucheka. Haleluya, haleluya. Akanipatia namna hii, nikamfurahia Yesu, nikamwambia sasa huyu ndiye Yesu, nakubariki Bwana Yesu. Nikamwambia Bwana Yesu, sasa nakubariki kupitia huyu mtu. Nikambariki na dola kadhaa. Alishangaa. Nikamwambia usishangae, hapa kuna mtumishi wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo yake ni makuu. Kama mwaka wa Nuhu ulivyokuwa, hakufa pamoja na kadamnasi, maana haukuwa mwaka wa kufa kwake. Nasema hutakufa katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mpeleka uzima wa Mungu kila mahali. Nasema hivi, tunaelekea mwisho wa siku zetu 40. Usilete mchezo na siku 40. Shikilia, tembea nazo, maana hiyo ndiyo taarifa ya Mungu juu ya kanisa. Umepewa siku 40 za Mungu kukamilisha kila cha mwaka ndani ya maisha yako, ili viwe vikidhihirika kila hatua unayopiga, kila hatua unayopiga, kila hatua unayopiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaingia mahali ambapo ulikuwa hujawahi kuingia, maana mwaka wako wa kuingia umefika. Oh, utavuka mipaka ambayo ulikuwa hujawahi kuvuka, maana mwaka wa kuvuka kwako umefika. Pokea mwaka utokao kwa Bwana. Usiuchukulie kama mwaka tu, hesabu ni unakabidhiwa na Bwana. Maanake kuna package ya Bwana wala sio ya shetani, na shetani hatakuweza kamwe, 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 kamwe. Kama umepokea taarifa hiyo, sema shetani hataniweza, hataweza mambo yangu, maana nina taarifa ya mbinguni, nina siku za Emmanuel, Mungu pamoja nami. Naomba tusimame kanisa.